Maisha yako yanahitaji mtu mmoja ambaye utamuogopa. Hata ukitaka kufanya jambo utaogopa. Nasema ningefanya hili lakini kwa sababu ya fulani sitafanya hili. Na mtu ananielewa? Kwa sababu ya fulani. Na huyo mtu unaweza ukamtafuta mwenyewe ukaamua kujinyenyekeza kwa huyo mtu yeyote ambaye moyo wako utamchagua, ili unapofika wakati ukaingia kwenye magumu, unamtafuta, unamwendea. Kuna tofauti kati ya rafiki na mtu ambaye umeamua kujinyenyekeza kwake. Hao watu ni wawili tofauti, kwa sababu rafiki unaweza ukaisha urafiki. Na urafiki mara nyingi ukiisha huwa tunaanza kupakazana vibaya kwenye jamii ya watu iliyokuwa inatufahamu kwamba sisi tulikuwa marafiki. Lakini mtu ambaye umeamua kunyenyekeza kwake, urafiki hautaisha. Ni ngumu kuwa na uadui na mtu ambaye umeamua kujinyenyekeza kwake. Maisha yako yanahitaji mtu mmoja ambaye utamuogopa, ambaye ataongea utasikia. Nikiongea kiroho utasema kwamba wa kuogopwa ni Mungu. Hiyo kauli itakuwa sio kweli. Mungu anayo nafasi yake na mtu huyo anayo nafasi yake. Sasa hebu waza kwenye maisha yako, ni nani unamuogopa? Ni nani unaogopa kwamba usifanye hili asije akakuchukia? Utagundua haraka haraka ni kwamba hayupo. Na ndio maana tunapoingia kwenye magumu huwa mioyo yetu inarandaranda, kwa sababu haina mtu mmoja tuliyemweka kwenye maisha yetu wa kuimarisha mioyo yetu. Lakini ukiwa na huyo mtu, hata utakapoingia kwenye magumu hautamuwaza mwingine, utamuwaza yeye. Hata utakapokuwa na furaha utatamani na yeye haione furaha yako, hautamuonea aibu. Na alisema Jumanne, nikasema huwezi kuniambia kwamba mtu ambaye ninaogopa situkie ni mume wangu. Nikasema si kweli. Haleluya. Wewe mwenyewe unajua kwamba moyo wako sio kweli, au msikilizi. Hatutasema kwamba ni nabii huyu niliye naye kwa sasa, si kweli. Sisi tunakumbukwa mambo yameisha. Kwa hiyo unahitaji mtu mmoja, na naomba ili ulifanyie kazi. Unahitaji mtu mmoja, awe mimi awe mwingine, ambaye ataongea utamsikiliza, ataongea utaogopa, na utajilinda na mambo kwa sababu yake. Huyo sio Mungu. Mungu ana nafasi yake, na huyo mtu anahitajika kwenye maisha yako. Yeyote ambaye unamuona amefanikiwa duniani, ana mtu yuko naye ambaye akifika kwake hata mali yake haionyeshi na utajiri wake wala huonyeshi. Anakuwa bado ni mtu ambaye anahitaji mawazo yake ili apate kwenda mbele. Hayo nayasema kwako kama usia, ili akusaidie leo na kesho na kesho kutwa. Hata mimi unayeniona hapa, kuna mtu najinyenyekeza kwake, yupo Nikimweka pembeni Mungu, kuna mtu naogopa kufanya jambo fulani ili nisije nikamuumiza, alafu na jamii inayonijua katika huyo yeye isije ikamshambulia ikasema, unamuona yule rafiki yako, unamuona yule mtu wako. Huyo ni muhimu sana kwenye maisha yako, ni muhimu sana kwenye biashara zako, ni muhimu sana kwenye ofisi yako, ni muhimu sana kwenye maisha yako binafsi na ya familia na kila jambo. Mwambie mwenzako unahitaji mtu ambaye utajinyenyekeza kwake. Lakini watu waliokosa mtu wa kumsikiliza na kumwogopa, watu wao hawaendi mbali, kwa sababu akili yake inakuwa inamuonyesha kwamba anaweza bila mtu mwingine, anaweza bila kupata ushauri. Mwisho wa siku anavyoendelea na safari, mambo huwa yanakuwa magumu. Lakini kama angelikuwepo, angemwambia hapa nyanyuka uende, hapa pita hapa, hapa usiende hivi, naye akamsikiliza akafanikiwa. Kuna mtu akikwambia pole ina nguvu kuliko pole ya watu 100. Kuna mtu akikwambia songa mbele inakuwa ina nguvu kuliko songa mbele za kanisa zima. Huyo mtu huwa ni muhimu sana, na ni lazima moyo wako mtafute. Kama anakosekana, mwambie Mungu nipe pia huyo mtu. Maisha unayoyaona tuko nayo duniani, hakuna mtu anajiweza, hakuna mtu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Na ndio maana tunapokuwa tuko hapa, unaomba Mungu akupe fedha, fedha haitatoka mbinguni, maana yake itatoka kwa watu. Halo. Sasa kuna tofauti kati ya mtu ambaye umeamua kumuogopa na kujinyenyekesha kwake, na huyo ni tofauti na mtu ambaye anahitajika akufikishe pia kwenye baraka zako. Sasa ukianza kutambua maana ya watu namna hiyo, utaanza kuheshimu watu duniani. Hakuna mtu ambaye huwa ananikera anasema kamwe siwezi kusikiliza wanadamu, namsikiliza Mungu peke yake. Sote hapa ni shahidi. Neno Mungu ni kwa sababu tuna imani, lakini tukirudi kwenye ubinadamu, neno Mungu ni kama nadharia. Halo? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu hakuna aliyewahi kumwona Mungu kwa macho yake. Hata huyo Mungu ambaye tunasema kwamba hatuwezi kusikiliza wanadamu, tulimsikia kwa wanadamu, hatukumsikia Yohana. Nani anaelewa pointi zangu? Kwa kulitambua hilo, litakufanya uheshimu wanadamu, litakufanya uheshimu watu. Kila mtu huwa ana umuhimu kwenye maisha. Tajiri afanikiwe kwa sababu ya matajiri. Tajiri anahitaji maskini ili afanikiwe. Mwenye bidhaa anahitaji watu ili wachukue bidhaa yake ili afanikiwe. Mwambie mwenzako, heshimu watu. Najifunza kwenye maisha yako kutotengeneza migogoro, kutotengeneza migogoro na watu ambayo haina mbele wala nyuma. Hata mtu akikukwaza, ufanye moyo wako kumsamehe, hiyo itakusaidia sana. Moyo wako uwe mwepesi kumsamehe. Kuna nadharia zingine za kwamba aliloga watoto wako. Halo? Yote hayo kwa sababu mambo hayo ni ya rohoni. Kwa kuwa huwa hatuyaoni kwa macho ya mwilini, na hesabu ni kama nadharia tu. Huyu aliloga maisha yangu. Kwani alikuloga? Kwani wewe hukumloga? Kwa hiyo hata kama alikufanyia mambo mabaya sana, moyo wako ufanye kuwa mwepesi kumsamehe, maana bado anahitajika unapoona hujaondoka duniani. Matatizo huwa yana tabia moja. Matatizo huwa yana tabia moja. Huwa yana tabia ya kukurudisha kwa mtu uliyemkataa awali. Huwa yana tabia ya kukupeleka kwa mtu uliyewahi kumtukana. Hiyo ndiyo shida ya matatizo. Kuna mtu unamuona leo hii hana faida kwako, lakini kuna wakati ataingia kwenye ugumu, atahitajika yeye na wala sio yule aliyekuwa unamkimbilia. Kwa kutambua hilo, jifunze kuishi na watu wote, hata kama watakuwa ni wabaya kiwango gani. Abaya tugamba tuti olw'omuntu akushireko kwakutamirwe, olw'omuntu akushireko kwali kuroga, olw'omuntu akushireko kwali kugamba kubi omu bantu, niwe omushereko ko wamumanyire. Inaeleweka vizuri hapo hivi? Ili maisha yafanyeje? Maisha yaendelee. Mwambie mwenzako, thamini watu. Thamini watu. Usiwadharau watu, usiwaseme vibaya watu. Tunazaliwa na watu, tunalelewa na watu, tunatunzwa na watu, na tunaishi kwa sababu ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuthamini watu kutakuongezea kitu kwenye maisha yako. Kuwathamini watu kutakuongezea kitu kwenye maisha yako. Wewe uko hapo unamwomba Mungu ili akutajirishe. Utajiri unaotaka ni kwamba watu wauone kwamba fulani alitajirika. Hauombi utajiri wa kusifiwa na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Unaomba utajiri ili watu waje wafanyeje? Kama asingekuwepo watu, nani angeomba utajiri? Adamu angeombaje Mungu amfanikishe wakati anaishi yeye na Hawa? Nani atamcheka duniani? Kwa hiyo haukuwepo umuhimu kwa sababu hakuwepo watu. Lakini sasa tunaishi kwenye ulimwengu wenye watu. Chochote unachokifanya unahitaji watu. Hata ukiingia kwenye maombi mwambie Mungu, nipe watu. Nipe nini jamaa? Nipe nini jamaa? Ukiona mtu anaongea mawazo mabaya, ana ushauri mbaya, usimdharau kwa sababu ya ushauri wake. Usimdharau kwa sababu anakuelekeza kufanya vibaya. Ila mchakate kwenye akili na usimuonyeshe kwamba umemdharau, alafu utajua cha kufanya kama mtu mzima. Sijui naeleweka? Kumuonyesha mtu anavyoongea kwamba anaongea pumba ni kosa kubwa sana. Sana sana. Usimuonyeshe kwamba anaongea ujinga, ila mchakate kwenye akili, alafu usikubali kwenda na mawazo yake mabovu, kwa sababu bado pamoja na upumbavu wake anahitajika sana, anahitajika sana, anahitajika sana. Muda mwingine watu tunawaombea ambao wenyewe wamezaliwa duniani hawana kazi nyingine tofauti na kukuletea habari za watu. Wapo walizaliwa kwa ajili ya kazi hiyo, hawana kazi nyingine tofauti na kukuletea habari za watu wanaokusema vibaya. Usiwachukie, japo sio wazuri. Wakati unawapenda, hakikisha una ubongo ulio sawasawa, wenye uwezo wa kuyabeba yote wanaokuletea. Na utakapojigundua kama nina akili thabiti na moyo wa kuyavumilia yale yote atakayoniletea, wale watu na wahitaji sana, maana watakupa namna ya kuenenda na kuwajua watu unaoishi nao bila kugombana nao kwa amani kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya kazi hiyo, kupiga umbea. Wenyewe wanaga kazi. Update zote zinazotokea kwenye mji wanazifahamu, kwenye mtaa wanafanyaje? Wanazifahamu. Alafu wanakwambia ulikuwa wapi? Ulikuwa hujajua hili? Hivi wanazipataga saa ngapi? Wana na roho pia ndani inayokuwa inawaelekeza, kwa sababu wamezaliwa Kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo ana roho inayomsaidia kumuonyesha taarifa mahala ambako zipo, na akili yake ni nyepesi kudaka taarifa zote. Na hao watu na wahitaji, kama utakuwa una moyo usioweza kuumizwa na habari utakazosikia. Halo. Hao watu na wahitaji sana kwenye huduma hii. Kuna watu wana mapungufu, samahani kwa kusema hivi. Kwangu wana mapungufu, lakini kwao wako sahihi na kwa watu wengine wako sahihi. Lakini nawahitaji sana, kwa maana watasaidia huduma hii kuwafikia watu wengi zaidi. Sijui naeleweka? Kuna mtu unaweza ukamwona huko ukasema nabii amfukuza hatufai, namhitaji sana pamoja na ubaya wake wote. Namhitaji sana, maana kupitia yeye kuna watu nitawafikia. Halo. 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 Yule anayekupiga vita kwenye kazi unayoifanya, kazi ya mikono yako, unamhitaji sana aendeleze vita, maana kuna mwingine anatamani bidhaa ulionayo, lakini alikuwa hajajua ni nani anayo. Unafanya kazi gani? Unauza duka, anasema anapandisha bei. Unasuka nywele, anasuka vibaya. Unafanyaga kigode kwamba anatuharibiaga kazi za watu. Huyo mtu anayekupiga vita unamhitaji sana. Kuna mtu anasema ngoja nimtafute huyu mtu ambaye wanamsema vibaya, anaweza akafanyika faida kubwa. Alafu anapokuja kwako, yule tajiri au yule mtu mteja atakapofika kwako atakuta vile walivyokuwa wanavisema havipo kabisa. Mwisho wa siku ataamua kupenda wewe na atakuwa mteja wako wa kila siku. Naeleweka watu wa Mungu? Naeleweka kidogo? Unamhitaji sana mtu anayekupiga vita na unahitaji kuwa naye karibu. Mtu hawezi kukuharibia kwa maneno mabaya, ila atakuharibia kama mambo yake atakuwa ni mabaya. Mtu hataharibu bidhaa yako kwa sababu ni mbaya, hataharibu bidhaa kwa sababu ya maneno mabaya, labda kama bidhaa yako itakuwa mbaya. Ninahitaji watu wa kunitangaza kwamba mimi ni Freemason kila kona. Kuna watu wamechoka na maisha, wanahitaji utajiri. Watakuja hapa, nitaombea, watapata utajiri. Nami nitastawi, nami nitastawi, nami nitakuwa mtu kwenye watu, nami nitakuwa jina. Na wahitaji sana watu wa kunieneza vibaya kuliko watu wanaonieneza vizuri, kwa sababu habari njema huwa watu hawaipokei na habari mbaya watu wako makini sana kuipokea. Nabii anawahitaji watu wanaomsema vibaya kuliko wanaomsema vizuri, kwa sababu wanaosema vibaya watawaleta watu. Kuna mtu yuko kula amefanikiwa, ila huwa anasema vibaya. Akisikia anasema vibaya, anasema shida nilionayo, huyu mtu sio mbaya kwa sababu amenisema ubaya siku nyingi, ngoja niende kwake. Natakapokuja hapa ataukuta ule ubaya, ataukuta ule wema. Halo. Atakuta tunamshauri vizuri, tunamfundisha maneno ya kumtoa eneo moja kumpeleka eneo jingine. Atakuta kuna maombi, atakuta kuna kila kitu kuliko vile alivyovisikia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akazia kale kamsemo ka mwanzoni, maisha yako yanahitaji mtu na maisha yako yanahitaji watu ili ufike unapotakiwa kufika. Hapa sikupaota mimi, si kwamba nilala usingizi nikapata ndoto, au kwa sababu ni nabii nilikuwa nina mafunuo kwamba huduma iende Mdangani. Hapa nimeletwa na watu, na aliyenitafutia hapa ndo mtu wa kwanza alianza kunitangaza kama Freemason kwenye mitandao ya kijamii na kwenye jamii kabla ya watu wengine hapa. Lakini bado namuhitaji sana, namuhitaji sana, na sijamchukia kabisa. Moyo wangu ni shahidi, moyo wangu unampenda na unamwombea. Haleluya! Kwa sababu kazi ya kwake ilikuwa ni moja, nifikishe Muleba. Kazi yake imeisha. Ninamhitaji mtu mwingine. Kazi yake ilikuwa ni ipi? Anitambulishe kwa watu. Ameimaliza, aondoke, asiendelee kukaa hapa kwa sababu atatuharibia kanisa. Kazi yake imeishia hapo. Haya, wewe umepatikana, umeletwa hapo uweke kibanzi. Kazi yako kama imeishia hapo, kama inaendelea na kuombea endelee kuendelea. Kama imeisha uondoke, ili sio karibu mtu yule anayekuja anayetakiwa kutujengea gorofa.
Na hiyo akujengea ghorofa, kazi yake ikiisha aondoke, aachie watu watakaokuja kununua mziki na madrums na nini, na kazi yake ikiisha aondoke, kwa sababu akikaa huwa anakuwa tatizo. Duniani una kazi imekuleta duniani ili uifanye. Unapoikamilisha unabudi kuendelea kuwepo hapo. Mimi hata kazi inayoleta Muleba ikiisha nitaondoka. Haijaisha bado, ndio maana niko. Hakuna chochote kitakachoniondoa hapa mpaka kazi ikamilike iliyonileta.